Na nchini Kenya, mwalimu mmoja nchini humo kutoka kijiji cha ndani katika maeneo ya mashambani ambaye alitumia mapato yake kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini ameshinda tuzo ya takriban dola milioni 1 kwa kazi yake ya kufundisha katika shule moja inayoendeshwa na serikali nchini humo ambayo ilikuwa na kompyuta moja tu na fursa isiyo nzuri ya kupata huduma ya internet. Tuzo hiyo inayojulikana kama Global Teacher Prize imetolewa kwa mwalimu Peter Tabichi katika sherehe zilizofanyika kwenye hoteli ya Atlantis huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, ambayo mwenyeji wa sherehe hizo alikuwa mwigizaji Hugh Jackman. Tabichi amesema kusafiri kwake mbali na nyumbani kwake ilikuwa tu ni nchini Uganda. Kufika Dubai ni mara ya kwanza kwa yeye kupanda ndege.
Great.
Najisikia vizuri, siwezi kuamini. Najisikia furaha sana kuwa mmoja kati ya walimu bora kabisa duniani. Tabichi anafundisha sayansi kwa wanafunzi wa shule za sekondari katika kijiji kimoja cha pwani ambako theluthi moja ya watoto ni yatima au wana mzazi mmoja. Ukame na njaa katika eneo hilo ni jambo la kawaida. Amesema shule hiyo haina maktaba na haina maabara. Tabichi amesema anapanga kutumia fedha hizo alizoshinda kuboresha shule na kuwapatia chakula watu maskini. Licha ya vikwazo ambavyo wanafunzi wa Tabichi wanavyokumbana navyo, anapongezwa kwa kuwasaidia watoto wengi kubaki shule, kukubaliwa kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya sayansi na uhandisi na wengine kwenda katika vyuo vya juu. Tuzo imetolewa na taasisi ya Varkey ambayo mwanzilishi wake Sunny Varkey aliunda kampuni ya Games Education ambayo inaendeshwa shule 55 katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri na Qatar. Huu ni mwaka wa 5 kwa tuzo hiyo ya aina yake kutolewa. Tabichi alichaguliwa miongoni mwa waombaji 10,000.